Kwa jina naitwa Mwajuma Mabula. Na serikali tunaombeni mtutengenezee fasta daraja.
Wakati mbunge Gullamali akiweka rehani ubunge wake, wananchi wa jimbo la Manonga wanaiomba serikali wasaidie daraja hili likamilike kabla ya mvua za masika hazijashamiri kunyesha mkoani Tabora.
Kwa jina naitwa Doto Mabula Manyongu. Kuna watu walishawahi kufariki wanapita hapa maji yakijaa, kweli ilikuwa halipitiki, watu walikuwa wanatumia mtumbwi. Mtumbwi mwenyewe ndio hivyo, unaweza ukazama majini, watu wanakufa.
Kwa jina naitwa Doto Matias. Daraja hili huwa tunapata shida katika kupita hapa Manonga akijaa.
Tunahangaika hata una uchungu unaenda kujifungua, tunajifungulia hapo hapo mpakani, kupita ni shida. Tunaombeni tuwe tunapita vizuri, daraja mlitengeneze fasta.
Mbunge Gullamali anakiri kuwepo na ucheleweshwaji wa kuanza ujenzi wa daraja hilo kutokana na sababu mbalimbali, licha ya kupata fedha mwaka jana kutoka Wizara ya Ujenzi.
Niliwaahidi na nikawaambia kama daraja halitoisha na hata uchaguzi wa mwakani mimi kura msinichague, hata kama nitaomba msinipe, na hata mimi mwenyewe daraja lisipoisha sitokuja huku kwenye kuomba kura, ni bora nisifike kabisa. Lakini nikawaambia daraja litakwisha kabla ya wakati. Kwa hiyo nilichokifanya nikaja tena kujiridhisha maendeleo, kwa sababu naamini ukamilikaji wa daraja hili tutakuwa tumeokoa maisha ya wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi kipindi cha masika huwa tunapoteza uhai wa watu wetu, wanavuka kwa mito, mitumbwi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wawe walinzi wa kwanza wa daraja hili, walilinde, lakini pia waendelee kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa utekelezaji wa ahadi zake, ahadi zetu mbalimbali katika maeneo yetu.
Je, ni kweli mbunge Gullamali atakubali kuachia ubunge wake kutokana na kutokamilika ujenzi wa daraja la mto Manonga wakati serikali imetoa fedha kukamilisha daraja hili? Mimi sijui. Idi ni Dudu, Saro TV, Tabora.